Menjo wanitaka Chubaka Zialirwa Ezekiel, niko mtoto wa Papa Willy na Mama Divine. Tuko katika kanisa la Mlima Mtakatifu, tunaketi chini ya mafuta ya Pastor Gershom Bayoya na Mama Neema Kalabukire. Shukrani yangu ya kwanza, mimi namshukuru Mungu kwa kutupatia pumzi ya bure na ukingo wake kwetu. Na shukrani yangu ya pili, mimi namshukuru mchungaji wetu Pastor Gershom kwa kutuacha katika mikono ya Mungu. Na bila kupoteza muda utasoma katika kitabu cha Wagalatia sura yake ya 5 mstari 22. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Lakini tunda ya Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhila. Amen. Basi niko na somo nzuri ambayo inasema maisha ya uvumilivu, vie de patience. Maisha ya uvumilivu ama uvumilivu ni hali ya kuvumilia mzigo. Kwa maana kuna mzigo ama kuna aina mbili ya mizigo. Kuna mzigo wa kiroho na kuna mzigo wa kimwili. Mzigo wa kiroho ni mzigo ambao kama vile mawazo. Kuna mtu ambaye ana mawazo ambayo anampita fahamu. Na kama anashindwa kuivumilia, ukishindwa kuvumilia mzigo wako wa kiroho, unaweza ukakua. Na mzigo wa kimwili ndio mzigo ambao tukuaga tunabeba. Ni kama vile kuna mzigo mwingine ambao unaweza beba, lakini ukishindwa kuvumilia unaweza ukakuvunja. Ndio kwa sababu nikielewa kwa nini wamefanya baba kichwa cha familia. Kwa sababu baba yuko na uwezo wa kuvumilia familia. Na Mungu mwenyewe ndio anasema mimi Mungu sitamjaribu mtu tofauti imani yake. Fasi ambapo tumemaliza somo ni kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari 22. Ndio hapo inasema lakini tunda ya Roho. Kwa nini katika Roho sio uvumilivu? Kwa sababu Roho siku zote inatembea na uvumilivu. Kama utakuwa na uvumilivu ndani yako ama roho ikishaingia ndani yako inabidi uwe na uvumilivu. Kwa sababu waka wanasema tunapigana ndani ya ushindi kwa sababu yule aliye ndani yetu ni mshindi. Na si kama roho iko ndani yetu, maana yake tutakuwa na uvumilivu kwa sababu yule ambaye ndani yetu iko na uvumilivu. Na niko na pointi mbili ambazo ziongelea. Ya kwanza ambayo naanza kuongelea ni uaminifu. Ukimwamini Mungu ni virahisi sana kuvumilia. Kwa sababu ukishamwamini Mungu ni virahisi sana kuvumilia baraka zake. Kwa sababu baraka za Mungu bila uvumilivu ni bure. Kama uvumilie kukula baraka za Mungu itakuwa vingumu sana. Inabidi uvumilie njoo kule baraka za Mungu. Kwa nini nasema uvumilie njoo kule baraka za Mungu? Kwa sababu kuko baraka nyingine nyene za kuya kama ukuitesekea, kuko wengine ambao wakishafika katika baraka zao wanamsahau Mungu. Ndio kwa sababu inabidi uvumilie baraka zako. Inabidi uvumilie baraka ambazo Mungu atakupatia. Uamini Mungu ambaye atakubariki. Shida leo tumeanza ishi maisha tungeliishi kwa sababu tunaanza amini Mungu ama tunaanza shindwa kumwamini Mungu. Ndio maana baraka zetu waga zinachelewa kutimia. Mungu ndio anasema atakubariki, lakini sasa je, unamwamini? Je, atakubariki? Ndio Mungu atatubariki. Unaamini kweli atakubariki? Watu wengine ambao wanafika kanisani lakini imani yao iko chini sana, kwa sababu kuna imani tatu: kuna imani ya moto na kuna imani ya hakika na kuna ile imani ya kukamilika, ndio ambayo tunaita imani ya matendo. Na imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Ukishasikia neno la Mungu ndio imani yako inakuyako. Kwa sababu katika kitabu cha Waebrania ndio ambao wanatuambia kama ni kwa imani ndio tunaamini kama dunia iliumbwa kwa neno la Mungu. Hatukukua, lakini ni kwa imani, kwa sababu tunasikia nini? Neno la Mungu. Anza amini Mungu ndio sasa utavumilia baraka zake. Watu wanashindwa kumwamini Mungu kwa sababu baraka zao zinachelewa. Amini Mungu ndio utakula baraka zake. Ile muujiza Mungu kama uivumilie, unaweza ukikosa ile miujiza. Unalomba Mungu mtoto, Mungu ndiye atakupatia mtoto, lakini kama ule mtoto umvumilie miezi kenda tumboni utamuua. Na pointi yangu ya pili ambayo naongelea ni upendo ama kumpenda Mungu. Ukiweza kumpenda Mungu itakuwa virahisi sana kumvumilia kwa sababu unampenda. Na pia pointi yangu ya pili, kupenda Mungu, kwa sababu mbele upende mtu ifo usikie maneno kwa nyenye atakwambia. Penda kwanza Mungu ndio utakula baraka zake. Leo watu wameanza Leo watu hawapendi Mungu lakini wanapenda baraka za Mungu. Ni kama vile mtu ambaye anayetumika kazini alafu anasema simtaki huyu bosi lakini nataka mshahara. Alafu na kama mtaki huyu bosi kazi yake itatumika vizuri. Inabidi umpende bosi ndio sasa utatumika kazi yake vizuri. Na wewe kama upendi Mungu ni ngumu sana kutumika kazi yake kwa sababu utakuwa hauipendi. Senyo tuko kwa masomo, senyo nataka kufanya mtihani. Ama shefu nyuma anatuambiaka kwa juu uweze hii mtihani ya profe, ifo kwanza umpende. Jua nini uanze umpende? Kwa sababu utaweza mtihani yake kisha umpenda. Unaweza enda kufanya mtihani yake kama upendi ule profe mweko kufundisha. Utaenda kufanya unasema simtaki tu anipatie zero. Kwa jua mpendi. Lakini ingekuwa unampenda itakuwa virahisi sana kufanya mtihani yake vizuri kwa sababu ya kwanza unampenda. Leo watu wameanza penda baraka za Mungu kushindwa ama wanashindwa kumpenda Mungu ambaye atabariki. Baraka za Mungu kama mpendi Mungu ni vigumu sana kutimia katika maisha yako. Inabidi uvumilie. Ndio kwa sababu Yesu, ndio kwa sababu Mungu mwenyewe alisema nitabariki kazi ya mikono yenu. Kama baraka za Mungu zinatengenezwa, kwa nini alisema nitabariki kazi ya mikono yenu? Manake tafute ile kazi ambayo Mungu atakubariki hapo. Na Yesu mwenyewe akakuja kuongeza na kusema tafuteni nanyi mtapata.
Amen. Amen. Yes.
Manake tafute ile kazi kisha sote pata, kisha Mungu naye sasa akuya sasa kubariki.
Yes. Amen.
Ndio Mathayo 7:6 ndio anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Yes. Amen.
Katika kitabu cha Yohana ndio ambao anasema hii dunia si yenu. Kama hapa duniani tunapita, maanake tutavumilia kila kitu ambacho tutakutana nacho katika njiani. Vumilia kitu kyote ambacho utakutana nacho hapa duniani, kwa sababu hapa duniani unapita. Unapita, hapa si kwetu, tunapita. Kule ambako tunaenda ndipo ambapo ama ndipo ambapo kuna furaha yetu. Ndio wana wa Israeli kuna wakati ambapo walikuwa wanashindwa kuvumilia kwa sababu hawakuelewa kama yuko njiani. Wangeelewa vizuri uko njiani wangeweza kuvumilia. Kuna wakati ambapo unaweza kosa maji, unaelewa niko njiani, unakosa maji, lakini unaelewa niko njiani, kuna kule ambako ninapokwenda. Unapita katika njia, unakutana sina pesa, ndio una pesa, uko njiani, inabidi tu upite ili kuko kwenye uko naenda. Vumilia, ndio ambapo sasa utakula baraka za Mungu. Uvumilivu. Watu wengi leo wameanza jua uvumilivu tu ni hali ya kuvumilia mzigo. Na mateso nao unaweza vumilia kwa sababu mateso na kuyaka linapita, lakini mateso na kuyaka linapita, lakini ikishapita kuko sasa baraka za Mungu hata zitakia nyuma. Na Mungu anapendaka tubariki baraka zenye hauna nazo dute, baraka zenye hauogopei. Shetani yakona kwanza anapatiaka mtu na hana upendo kama vile baba, lakini Mungu yeye anatubariki kama vile baba. Shetani ya mtoto anaweza kwake anamlomba mandevu atampatia kwa juu ni shetani. Hana upendo, lakini Mungu atajua huyu ni mtoto. Wakati aneneza miaka ya kuwa na ndevu ndio ambapo sasa namupa ndevu. Taka sana ukuwe na uvumilivu. Uvumilivu wake inaleta nguvu. Ukishavumilia utaweza kukuwa na nguvu ya kujua kama ningaliki navumilia siyakufa depuis ile siku, manake na leo sitakufa tena. Mungu atubariki. Amen.